Baada ya meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK kuweza kuwaahidi Watanzania kwamba ataweza kuweka wazi maovu yote ambayo anafanya mkurugenzi wa vipindi wa Clouds Media Group maarufu kama Ruge Mutahaba, mambo yamekuwa tofauti kidogo. Ukiangalia kwenye ukurasa wa Instagram wa Sallam SK ameweza kuandika ujumbe ambao moja kwa moja unamaanisha kwamba swala lake la kumuumbua Ruge limeishia njiani, na hii inatokana na heshima ya Joseph Kusaga ambaye amemuomba Sallam SK kuweza kusitisha kumweka wazi mkurugenzi wa vipindi wa Clouds Media Group Ruge Mutahaba. Ikumbuke kwamba mapema leo Sallam SK aliweza kuposti picha nyeusi kisha kuandika maneno haya: breaking news, saa 1 kamili usiku wa leo na kuja na makala maalum, naomba muweke bando na simu full charge, notification on, hashtag yaliyofichwa yatafukuliwa leo, hashtag tumekataa kuwa kaa. Na imefika saa 1 actually, lakini imekuwa ni tofauti sasa. Sallam ameweza kuposti picha ya Ruge na kisha kuandika maneno haya: kwa heshima ya Joe Kusaga kukuombea msamaha kwa leo bwana Ruge Mutahaba, naamua kukusitiri, ila ukiendelea kuyafanya ambayo unayafanya basi nitayaanika maovu yako yote unayoyafanya kwenye industry ya muziki. WCB haina tatizo na media yoyote na wala haina tatizo na Clouds Media Group, ila huyu Ruge Mutahaba ndiyo mwenye tatizo. Hashtag tumekataa kuwa kaa. Ikumbuke pia mapema mchana leo hii Sallam SK aliweka picha Diamond na kuandika caption ambayo ilionyesha kabisa kwamba kuna shida iliyopo kati ya Ruge pamoja na WCB kwa ujumla, ambayo picha hiyo iliambatana na maneno haya: kumbe tatizo ni kumpoteza huyu kijana. Waambie familia yako na wazazi waliokuleta katika haya maisha, huyo mtoto kaletwa kwa makusudi maisha haya ili kuleta ukombozi wa dhuluma uliokuwa unaleta kwenye taifa hili. Unatakiwa kujua kwanza hili taifa sasa rais anaitwa John Pombe Magufuli.